Kuna hatari ya silaha kufikishwa Ukraine kusambaa barani Afrika, huku Libya ikiwa njia ya kupita wakati wa machafuko nchini humo. Balozi wa Urusi nchini Libya Aidar Agnin amesema kwenye mahojiano na waandishi wa habari. Anasema ueneaji wa silaha za moto kutoka Ukraine bila shaka umekuwa gumzo kubwa hivi leo. Tayari unaonekana katika baadhi ya maeneo ya dunia na bila shaka una uwezo wa kuangukia mikononi mwa makundi mbalimbali ya itikadi kali na kigaidi. Ikihitajika, nchi yoyote ile inaweza kuwa njia ya kupita ambapo udhibiti wa serikali juu ya hali ya ndani hautoshi. Hatari kama hizo haziwezi kuondolewa, na katika kipindi cha machafuko nchini Libya nadhani kulikuwa na njia, mwanadiplomasia alisema. Nikupeleke kidogo katika uwanja wa kivita. Kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vimesonga mbele kuelekea mji wa Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov katika siku kadhaa zilizopita. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, amesema. Anasema vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilisonga mbele kwa kiasi kikubwa kuelekea mji wa Kupiansk. Maeneo kadhaa katika sehemu ya mashariki ya mkoa wa Kharkov yalikombolewa. Kulingana na Marochko, kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi kunafanya mamlaka za uvamizi wa Ukraine kuziondoa mashirika ya serikali wakati wafanyabiashara wanahamishia biashara zao magharibi mwa Ukraine. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, alisema kuwa vikosi vya wanajeshi vya Urusi viliwaangamiza wanajeshi 65 wa Ukraine na kuharibu gari la mapigano kwenye eneo la Kupiansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikisalia huko huko katika uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeharibu magari kadhaa ya kivita Bradley wakati wa kuzima shambulio la Ukraine kwenye mkoa wa Zaporizhzhia. Mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia Vladimir Rogov amesema Jumanne. Anasema kulikuwa na mawimbi kadhaa ya mashambulizi karibu na makazi ya Rabotino katika sekta ya Orekhov ya mstari wa mbele kwenye eneo la Zaporizhzhia. Alisema vijana wetu walisimama kidete na vitengo vya silaha vilitumia risasi zao ipasavyo. Matokeo yake angalau magari kadhaa ya Bradley yaliharibiwa na pengine mizinga Leopard. Kuna mzozo unaendelea kuhusu mizinga Leopard kwa sababu uchunguzi wa angani haukuweka wazi iwe kulikuwa na vifaru au magari ya mapigano. Shambulio hilo lilizuiliwa na wanajeshi wa adui walioondolewa, Rogov alidokeza. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakifanya majaribio bila mafanikio katika mashambulio hayo tangu Juni 4. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev alisema kuwa Ukraine imepoteza wanajeshi 13,000 tangu kuanza kwa mashambulizi hayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kuwa jeshi la Ukraine limeshindwa kupata mafanikio yoyote katika eneo hilo. Tukisalia katika uwanja wa kivita kwingineko, nikwambie vikosi vya Urusi vimewaondoa zaidi ya wavamizi 20 wa Ukraine ambao walifanya jaribio la mafanikio karibu na Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi kutoka Lugansk People's Republic, Kanali Vital Kislov, amesema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye idhaa ya Soloviev Live. Anasema katika msitu wa Kreminna siku kadhaa zilizopita vikundi viwili vya uasi na upelelezi viliondolewa wakati wa jaribio lao la mafanikio. Mtaalamu huyo wa kijeshi alisema, akiongeza kuwa zaidi ya wanamgambo 20 walikuwa wameangamizwa. Vile vile kwenye uwanja wa kivita nikwambie, wanajeshi wa Urusi wanaohusika katika mapigano makali na vitengo vya wanajeshi wa Kiukraine wakijaribu kuvunja ulinzi kwenye eneo la Donetsk katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Kanali mstaafu Andrei Marochko wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk amesema. Nikimnukuu, anasema katika maeneo ya karibu na vituo vya wakazi vya Artemovsk, Soledar na Vasyukovka, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinaendelea na majaribio ya kuvunja safu yetu ya ulinzi. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea kwa muda. Hata hivyo, wanamgambo wa Ukraine hawafaulu kuchukua udhibiti wetu nafasi katika eneo hilo. Marochko alibaini kuwa adui amekuwa akipoteza hadi kikosi cha wafanyakazi kila siku wakati akijaribu kushambulia vikosi vya Urusi katika sehemu hiyo ya mstari wa mbele, lakini amri ya Kiukraine inapuuza hasara hizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikutoe katika uwanja wa kivita. Kwingineko nikwambie, Marekani inafanya kile iwezalo kuandaa maoni ya umma kwa ajili ya kuidhinishwa kwa maamuzi yoyote dhidi ya Urusi ambayo yanaweza kuchukuliwa katika mkutano wa NATO huko Vilnius mnamo Julai 11 hadi 12, kulingana na balozi wa Urusi huko Washington Anatol Antonov. Anasema katika mkesha wa mkutano wa kilele wa NATO, hali ya anga katika eneo la bahari la Marekani imepamba moto hadi kikomo. Kila juhudi inafanywa kuandaa maoni ya wananchi kwa ajili ya kukubalika kwa maamuzi yoyote dhidi ya Urusi yatakayochukuliwa Vilnius katika siku zijazo. Hali inaendelea kudhoofisha hadi matokeo mabaya zaidi ya makabiliano kati ya Urusi na nchi za NATO. Maamuzi ya nchi za magharibi yanazidisha vikwazo visivyoweza kushindwa kwa njia kutoka kwenye mzozo mkali wa kisiasa na kijeshi unaojaa zaidi madhara makubwa kwa usalama wa kimataifa. Antonov pia aliangazia viwango viwili na wasiwasi wa mfumo wa utawala wa Amerika katika mzozo wa Ukraine. Utawala unaendelea kushangaza ulimwengu kwa mifano mipya viwango viwili kila siku. Ni tele kadiri wa Amerika wanavyozidi kujihusisha na mzozo wa Ukraine, ndivyo matendo yao yanavyoonekana kuwa ya kijinga zaidi na kanuni za maadili zilizoharibika zaidi zinavyoonekana. Miaka mingi Marekani ilikuwa ikionyesha kutojali kinachoendelea Donbas. Ilifumbia macho mauaji ya watu katika baraza la vyama vya wafanyakazi huko Odessa. Iliweka vikwazo kwa ukiukwaji wa sheria usiokuwepo wa Urusi. Ilitetea hadharani viwango vya juu vya haki za binadamu na kuropoka kuhusu kupiga marufuku silaha zisizo za kibinadamu. Sasa Marekani yenyewe inatupa mabomu makubwa kwenye shimo la mgogoro wa Ukraine. Wakati huo huo haisumbui kutoa visingizio vyovyote pekee. Thesis pekee ambayo Marekani inasukuma ni kwamba ni muhimu kuwashinda Warusi. Kwingineko ni kwamba washirika wa kigeni wanasalia na nia ya kushirikiana na Urusi licha majaribio yote ya kuiondoa kutoka kwenye minyororo ya usambazaji na malipo ya kimataifa. Waziri Mkuu Mikhail Mishustin amesema kwenye kikao cha pamoja cha maonyesho ya kimataifa ya viwanda ya Innoprom. Anasema tunaona nia ya uchumi wa Urusi sio kutunza tu, lakini inakuwa licha majaribio yote ya wapinzani ya kutoondoa kutoka kwenye minyororo ya utengenezaji wa kimataifa, njia za vifaa na mifumo ya malipo ya kifedha. Uzalishaji wa viwanda nchini Urusi unakuwa wakati huo huo kinyume na vikwazo, na ukuaji huo umeharakishwa hivi karibuni, Mishustin aliongeza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwambie ushirikiano kati ya Urusi na nchi wanachama Baraza la Ushirikiano la Mataifa ya Kiarabu ya Ghuba, pia inajulikana kama Baraza la Ushirikiano la Ghuba GCCC, hautaki kuumiza mtu yeyote, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema. Anasema mkutano leo ulithibitisha kwamba kila mara tunaweka wazi misimamo yetu kwa uaminifu na hakuna hata mmoja wetu anayetaka kushirikiana dhidi ya mtu mwingine yeyote, alisema baada ya mkutano wa sita wa mawaziri wa mazungumzo ya kimataifa ya kimkakati ya Russia. Alisisitiza kuwa sio Urusi au nchi za Ghuba zilizowahi kujaribu kuingilia uhusiano wa kila mmoja na nchi za tatu. Kwa maneno yake, hii ndiyo inawatofautisha kutoka kwenye anuai ya mahusiano mengine ambayo kwa kusikitisha sio sawa. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alielezea uhusiano wa Urusi na nchi za Ghuba kama kirafiki, ushirikiano na misingi wa kuaminiana, kuzingatia maslahi ya kila mmoja na hamu ya kuunda njia za makubaliano kwa masuala yoyote yanayojadiliwa. Lavrov alikutana na wawakilishi kutoka mataifa Baraza la Ushirikiano la Ghuba siku Jumatatu. Mkutano huo ulipitisha taarifa pamoja na mpango wa pamoja wa utekelezaji wa 2023 2028. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kwambie mamia ya Waislamu huko Uswidi wameandamana katika mji mkuu wa Stockholm kulaani kuvunjiwa heshima Quran tukufu katika nchi hiyo ya Ulaya. Mji mkuu wa Sweden ulishuhudia maandamano makubwa siku ya Jumapili ambapo Waislamu waliandamana kupinga matukio ya hivi karibuni ya uchomaji moto Quran tukufu nchini humo. Maandamano hayo yaliandaliwa na makundi ya Waislamu mjini Stockholm ambapo waandamanaji wapatao 500 walitoa wito kupigwa marufuku kisheria vitendo hivyo vya kutoheshimu kitabu kitakatifu cha Uislamu. Waandamanaji wamesema katika taarifa yao kuwa kuchoma moto Quran tukufu ni kitendo cha chuki dhidi ya Uislamu ambacho kinaumiza hisia za Waislamu na kwamba vitabu vitakatifu vinapaswa kulindwa ili visivunjiwe heshima. Mikail Yüksel, kiongozi wa chama cha Nyans, aliiambia shirika la habari la Anadolu kwamba uchomaji wa Quran tukufu haukubaliki kisheria. Alisema vitendo hivyo vinapaswa kuchukuliwa kuwa uhalifu wa chuki na kwamba vina nafasi katika jamii za kidemokrasia. Aliomba marekebisho ya sheria yafanyike kuhusu suala hilo. Mwezi uliopita mtu mmoja alichoma nakala ya Quran tukufu chini ya ulinzi wa polisi mbele ya msikiti wa Stockholm. Alichagua kufanya kitendo hicho kiovu katika sikukuu ya Eid al-Adha, mojawapo ya sherehe muhimu za Kiislamu zinazoadhimishwa na Waislamu duniani kote. Kitendo chake kilizua hasira na kulaaniwa na nchi nyingi za Kiislamu zikiwemo Iran, Uturuki, Saudi Arabia, Iraq, Pakistan na Morocco. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.